Yupo mbele zetu, mbele zenu na mbele zetu pia. Ni idara ya vijana inayoongozwa na mwenyekiti Green Kusa, pia na walezi wetu Royce Jackie Kamili, Kimili, Mama Mwabukusi ana udhuru hayupo, Mami Namyake na Mrs. Flavian. Pamoja na yote, wakuu wetu ni mchungaji na mama mchungaji ndio waliofanya, yani sio waliofanya, tuseme Mungu amefanya siku ya leo imempendeza sisi tupendeze, yani tufurahi kama hivi, tucheze, tufanyeje, mambo mengi mengi yamefanyika, lakini yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wiki lote alichotufanyia kuanzia Jumatatu hadi kufika siku ya leo. Wazazi wetu na walezi wetu hawajatuacha kwa hatua yoyote ile. Tunalinga hapa tunasema tunachezeaga wapi, lakini tunajua kwenye mfuko wazazi wetu waliingia sana kwenye mfuko. Tukitoka kwenye kiroho tukienda kwenye mali, jamani, watu wamejitoa. Wamejitoa sana, yani wamejitoa zaidi ya sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Yani hakuna ambaye amekaa huku mbele ametoa chini ya hela 70,000. Hayupo. Hao walezi wetu. Hayupo. Mbali na hiyo, mama Mwabukusi kwenye usafiri alijitoa sana. Tunapoenda huku tunaenda huku, alijitoa sana. Mungu amkumbuke alipo. Mchungaji alijitoa sana, Mungu amkumbuke alipo. Familia ya Rose Jackie na yenyewe imejitoa sana, Mungu awakumbuke sana walezi wetu. Barikiwe na Bwana. Sisi ndio vijana wenu, kama mnavyotuona tulivyopendeza, mmetupendezesha, tumeomba hela mmetupa. Tunalinga tukiwa tunawaona yani hivi mmesimama, hata kama mna ya kwenu, lakini na sisi tuna ya kwetu. Asanteni kwa yote mliyotufanyia. Wazazi wetu wanaolisimamia kanisa, tumeona tuwakumbuke kama vijana. Jamani, mshangilie ninavyoongea. Mmezubaa, mlisema tutacheza. Zawadi zetu zipo zimeunganika upande huu na huu, yani zimeunganika baba na mama. Hatutotoa zawadi kwamba baba ya peke yake, ni ya familia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee niwashukuru sana waumini wote pamoja na vijana kwa kujitoa kwao. Ninajua walikuwa na wiki ngumu ya kutembea mahali mahali, fedha zilihitajika, muda ulihitajika. Niwashukuru pia uongozi wa kanisa, mchungaji, mama mchungaji. Kwa kweli mimi sikuweza kushiriki kama ambavyo ilipaswa nishiriki, lakini ni kwa sababu ya kuwa mbali na maeneo haya. Lakini kipekee pia nimshukuru mke wangu sana kwa sababu nafasi yangu kufanya, nafasi yangu kutotekelezeka au kutokufanya kile ambacho kilipaswa nifanye. Kwa hiyo niwashukuru nyote na Mungu awabariki. Amen.
Kutusaidia sisi, hata kama ukuwepo mama alikuwepo, lakini tumeona nguvu yako uliyotumia kwetu sisi. Tunakushukuru sana. Amina. Muda huu naomba nimkaribishe Robert Mwakasege aongee neno lolote kwetu sisi vijana.
Wa Mungu. Mungu awabariki sana. Sasa mimi nashindwa kusema.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mbele kabisa. Napenda kuwashukuru sana vijana wetu, watoto wetu, tena wajukuu zetu. Kwa kweli familia hii ya Mwakasege, ninaposema familia ya Mwakasege, kuanzia Girini na mama, ni familia ya Mwakasege. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana tena sana kwa upendo wenu. Mubarikiwe sana. Kwa kweli kama alivyotamka baba hapa, mimi nimebaki na mshangao Mungu, nasema nimekuja leo kanisani napata na zawadi, nitaondoka na zawadi. Yaani naona ni matendo ya ajabu na makubwa sana mbele za Mungu na mbele ya familia hii. Kwa kweli hatukutegemea kabisa. Kama alivyotamka baba, tukasema labda sisi tulikula Inatosha, lakini bado mnaendelea kutujali, bado mnaendelea kutukumbuka. Wengine hata hamna hata kipato, lakini mmejitoa. Ni kwa moyo, kwa upendo. Kama ulitoa kichache, lakini Mungu kwake ni kikubwa na amekibariki nikisha jambo hili. Mungu abariki sana. Tunawashukuru sana pamoja na familia ya Ngusa, tunawashukuru sana. Mungu abariki sana. Asante sana walezi. Nafikiri mnalea vizuri vijana hawa. Kazi yenu si bure. Mnapoifanya kazi hii ya Mungu, Mungu atakuja kuwalipa. Na wasitu kwamba fanyeni kama kwa Mungu, msifanye kwa kujionyesha, fanya kama kwa Mungu ili siku ile ya mwisho mkapate zawadi. Mungu abariki sana. Mimi sina maneno mazuri. Mungu abariki na tunashukuru sana.
Baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe walezi. Ninashindwa kuongea maneno mazuri. Maneno mengi mama ameongea, lakini mimi niseme asanteni kwa zawadi yenu nzuri. Na zawadi hii nimeipenda kwa ule moyo wa kuchangamka na kutoa. Haleluya. Kuna zawadi nyingi. Nyingine unaiona tu imetolewa kwa sababu imetolewa. Lakini hii unaifurahia zawadi inapokuja. Mtu anatoa kwa moyo wa kuchangamka, kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Najua mmetoa si kama mnazo fedha nyingi. Mmetoa kwa sababu mnapenda kazi ya Bwana isonge taji. Mungu akawakumbuke kwenye mahitaji yenu. Haleluya. Wakati mwingine kumbusheni Mungu. Mseme Mungu, tumetumika madhabahuni pako. Tumefanya kazi kwenye nyumba ya mtumishi wako. Kwa nini hili mimi Bwana? Haleluya. Mungu akakuonekanie kupitia huduma hii mliyofanya. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Hongereni kwa wiki ya vijana. Tunatamani hata mwanzoni tulikuwa tunafanya mara tatu mara nne kwa mwaka, kwa matendo makuu tunayoyaona ya namna hii. Mbarikiwe.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya vijana kwa wiki zima. Nimemwona Mungu katikati yenu. Mungu awabariki sana sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu walezi ambao hamkuacha wa vijana peke yao, mlikuwa bega bega kwa bega nao. Nilikuwa nikifuatilia, nilikuwa mahali pengine tunashiriki pamoja. Kazi yenu ni njema mlioifanya. Mungu awasaidie sana, wakumbuke katika maisha yenu, mpate baraka na mpate maisha. Msione bure. Ninamwomba sana Mungu akawape maisha ili muwe na ushuhuda. Amen. Maana sisi hatuna cha kusema, ni kuwaombea tu kwamba Mungu wakumbuke hawa watu. Hilo hilo nawaombea sana sana. Mmetubariki, mmebariki kanisa, msiache kufanya hivyo, endeleeni kufanya hivyo. Mmekuwa mabalozi wema katikati ya juma hili, msiache hiyo huduma. Amen. Kuna binti anaitwa Shania. Amen. Chopita. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti ni mgeni, lakini pia kupitia wiki hii amekuwa balozi hata katikati ya familia. Amen. Sasa nilikuwa niliona nasali binti yangu anaitwa Shania. Eh? Shania. Shadira. Shadia. Shadia. Sasa mzazi wake akasema kwa kweli amebarikiwa, hatoki hapo, anatuwazisha na sisi kuja hapo. Sisi tulikuwa tunaenda tu kufanya manunuzi hadi ya mahali, lakini tukapata ushuhuda kwamba ndo kumbe ubalozi mmeufanya, na hata huyu mtumishi wa Mungu Shadia amefanya ubalozi kwa balozi mwema. Mungu akubariki sana. Amen. Unaweza kurudi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, vijana tulikuwa bado hatujamaliza, tunaendelea.
Lakini kwa awamu hii vijana tuna baba mlezi, tuna baba mlezi, tuna baba mchungaji, tuna babu mchungaji, lakini pia tuna babu mwingine ambaye tunaye, ambaye babu mlezi. Kwa kama vijana tukaona tusimwache vivi, lakini tumpe shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi. Alikuwepo ni toka muda, yupo na anaendelea kuwepo. Mimi anapenda kumtania kama shemeji, kwa hiyo ni babu yangu, lakini pia ni babu wa vijana wote. Amen. Kwa hiyo tuna kidogo kwa ajili ya babu.
Vijana, kanisa zima, nashindwa nianzie wapi kushukuru. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki sana. Natoa shukrani zangu kwa Mungu na kututunza wote kwa pamoja. Mungu awabariki sana vijana, ili mkaende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Ng'ombe huyu mzee kama sio mara moja kwenye ujenzi hapa amewahi toa ng'ombe kama mara mbili, wakati mara mbili aliyokuwa anajivunia mmesema babu na yule wakati anajivunia enzi zake, yule mzee alikuwa na sapoti huduma. Kwa hiyo sasa kidogo nguvu zimepungua. Mungu awabariki sana wajukuu kwa kumkumbuka. Mungu awabariki sana. Wakati wake alifanya, na wakati huu ni wakati wa kufurahia kufanyiwa na yeye. Amen.
Vijana, mimi hapa